Topic yetu tunazungumzia kuhusiana na madhara ya mtoto kuondoka nyumbani bila kuaga, bila ruksa ya mzazi.
Ndio. Ndio.
Kuna majanga mbalimbali yanatokea. Tunaona majanga kwa mfano mwaka mmoja, mwaka juzi kama sikosei, kuna watoto waliaga kule mtaani kwetu, walienda beach. Ilikuwa siku ya mwaka mpya, wanasherehekea kwenda kusherehekea siku ya mwaka mpya.
Ndio.
Mtoto alizama kwenye maji. Alizama kwenye maji.
Ndio.
Ya pili tukamwona. Na majanga mengine mbalimbali ambayo yanatokea mabarabarani humo.
Yes.
Kama hivyo janga la Kariakoo juzi, wapo wengine ambao pengine aliondoka nyumbani hajasema alikuwepo wapi, anaenda wapi, atakuwa maeneo gani.
Watoto, yeah. Nimeona watoto mbalimbali pale, yes.
Kwa hiyo hususan wazazi tunawaangalia watoto wetu katika swala zima la usalama, lakini madhara ya mtoto kwenda sehemu bila kuaga yakoje? Tunaye hapa afisa maendeleo ya jamii Bi Elizabeth Chalo kwa ajili ya kuzungumza mengi katika hili. Karibu mama.
Asante sana, nashukuru. Mimi nafikiri kabla hatujaanza moja kwa moja kwenda kwenye swala la madhara ambayo watoto wanayapata kutokana na kuto kupewa usimamizi mzuri, labda tungeanza ku identify umri, kwamba kuna umri fulani ambao wazazi huwa wanakaa kujisahau, kipindi cha umri wa miaka 4 mpaka miaka 14. Wakati kile kipindi cha tangia alipokuwa mchanga, ile siku moja mpaka ile miaka 4 kasoro, mzazi huwa ana provide care ya hali ya juu, yani ya hali ya juu sana.
Mm.
Anakuwa anafuatilia, anamhudumia kwa sababu yuko katika hali ya usimamizi. Lakini akishafika ile miaka 4 na unakuta tayari ana mdogo wake wakati mwingine, kwa hiyo unakuta mzazi anaweza kusema nenda na ndugu zako, nenda katembee huko. Na mwingine labda miaka 5, 6, kwa hiyo 4 mpaka kwenye miaka 14 naomba ndio tushughulike nao sasa hivi. Sasa hiki kipindi ni kipindi ambacho mtoto anahitaji usimamizi wa hali ya juu sana, na madhara ya kuto kumsimamia mtoto katika kipindi cha miaka 4 mpaka 14 ndio watu tulionao sasa hivi, ambao wakati mwingine tunaweza tukasema ni wabaya au ni wazuri, kwa sababu katika kipindi cha miaka 4 mpaka miaka 14 kuna vitu huwa vikitokea katika maisha ya mtoto huwa havina namna ya kuvirekebisha tena. Kwa hiyo hiki kipindi afadhali hata kile ambacho alikuwa ni mdogo anaweza kubebwa, anaweza kulindwa na mtu hata mwingine, lakini hiki kipindi cha miaka 4 mpaka miaka 14, yani mzazi anatakiwa kuwa makini sana sana, kwa sababu hiki kipindi ni kipindi cha ujenzi kwanza wa tabia za mtoto. Wanasema wanasaikolojia wanatuambia kwamba 85% mwanne ya tabia zako zilijengeka katika kipindi hiki cha miaka 4 mpaka 14. Kwa hiyo kama una tabia mbaya humu ndani zile tabia zote wasizozipenda, tukiacha zile 15% ambazo ziliongezeka kwenye elimu ulipokuwa vyuoni kule, ulipoenda madrasa kule ukajifunza, zile ni 15% tu. Lakini 85% ni nini uliona, nini ulijifunza kipindi hiki cha miaka 4 mpaka 14. Na ukiangalia vizuri, kama utajipa nafasi ya kufikiria vizuri, utagundua kwamba hiki kipindi mtoto yuko kwenye uangalizi bado wa mzazi.
Ndio.
Miaka 4 mpaka miaka 14. Hata wale wanaoenda boarding school ndio wanaanzia labda ndio hiyo 14 ndio wanaanza kwenda kwenye hizo boarding school.
Yes.
Kwa hiyo mzazi ana wajibu mkubwa sana, kwa sababu hapa ndio tunatengeneza tabia za mtu. Kuna ujenzi wa kitabia, lakini ujenzi wa hisia, yani hisia za mtu zinatengenezwa pia hapa. Ile hali ya mtu kuwa wa kujali au kutokujali zinatengenezwaga hapa kwenye hichi kipindi cha miaka 4 mpaka 14. Kuna mtu unakutana naye ni mtu wa kujali, alifundishwa katika hichi kipindi kujali, alifundishwa kuomba msamaha, alifundishwa kusema pole. Na kuna jamaa au kuna mtoto hakuwahi kuambiwa vitu kama hivyo, au hakuwahi kuona kwamba ukikosea sema samahani. Kwa hiyo anaenda tu, anapita tu. Hiyo huwa inakuwa applied hata kwenye ndoa. Watu wanapoishi kwenye mahusiano yale ya ndoa, unakuta kwamba kuna mtu anajua kuomba msamaha, kuna mtu hajui. Sasa hivi vitu vilijengeka katika kipindi cha miaka 4 mpaka miaka 14. Kwa hiyo ni muhimu tulifahamu hili kwamba miaka 4 mpaka 14 mzazi anatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu anamtengeneza mtu ambaye anatakiwa kuja kuwa na ladha kwa dunia, mtu wa baadaye ambaye ataleta ladha kwenye dunia. Sasa kwenye swala la ulinzi wa mtoto, ninatamani tuliangalie katika pande zote mbili, kwamba ulinzi wa mtoto anahusika baba, anahusika na mama. Mara nyingi na hasa katika mila na desturi za Kiafrika, umri huo mara nyingi anaachiwaga mama. Yaani unakuta mama ndio anapewa nafasi kubwa sana ya kwamba amlinde mtoto. Wewe kwani hujamwangalia mtoto?
Utaangalia, unaweza kukuta hata wale watoto ambao sasa hivi tunalia kule Kariakoo wamepatikana na shida, walienda na kina mama. Sasa baba zao wako wapi? Kwa sababu wale watoto pia wana baba. Kwa hiyo swala la ulinzi wa mtoto tuliwahusishe, tuzihusishe pande zote mbili, ahusike baba, ahusike na mama. Nilikuwa ninaangalia kwenye Wikipedia wanajadili kuhusu haki za watoto, wakasema hizi haki za watoto zinajumuisha kushirikishana kwa wazazi pande zote mbili, na nikapenda sana kwamba chochote tunachokifanya pande zote mbili zinatakiwa kuwepo. Sasa kama mtoto, kuna wale watoto ambao tunawaita watoto wa mtaani, kitu ambacho sio kweli kwamba mitaa haijazaa watoto, wale watoto wana baba zao, ila wababa hawajaonekana. Kiukweli hawawatendei haki wale watoto, kwa sababu wale watoto walikuwa wana haki ya kulelewa na pande zote mbili. Labda kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewachukua wazazi wao. Mimi huwa ninaamini kwamba kuna namna Mungu huwa ana provide kitu fulani kwa wale watoto ambacho baba kama Mungu amemchukua baba au amemchukua mama, kuna namna Mungu anawatunza wale watoto, lakini sio kwa jamaa mmoja au kwa mama au kwa baba mmoja kuacha tu majukumu yake.
Yep.
Ni tofauti. Kuna yule ambaye kweli kafiwa na wazazi, kuna namna Mungu anamsaidia, lakini huyu ambaye mzazi yupo kwa makusudi tu au kwa tamaa zake fulani, ameacha mke, ameacha watoto, amekwenda huko kwingine, au ameacha mme, ameacha watoto, akaenda huko kwingine, hawa watoto huwa wanakutana na madhara kadha wa kadha. Sasa naomba twende moja kwa moja tukajadili madhara ambayo mtoto anaweza akayapata anapokwenda sehemu bila ulinzi wa mzazi. Jambo la kwanza, huyu mtoto anakosa ulinzi unaoonekana, ile physical protection anaikosa.
Anaonekana tu yuko peke yake tu analandalanda.
Yani nimejaribu kutafuta hili neno vizuri la Kiswahili physical protection. Nikasema labda ndio huo
Yaani anaonekana kitoto tu kinalandalanda. Huyu mtoto mamake yuko wapi? Babake yuko wapi? Mlezi wake yuko wapi?
kwa hiyo ule
Unakaona.
Alafu unakuta hapo jioni muda
Yaani
Then anakuwa
ushaisha.
kama mbwa asiokuwa na mwenyewe yule.
vulnerable.
kwa hiyo ni ulinzi, anakosa yule mtoto ulinzi unaoonekana.
Exactly.
Ni kusema ukweli kabisa, mtoto ambaye analindwa, analindwa na wazazi, kwanza yule mtoto huwa anakuwa na ujasiri. Au hata kama sio baba, hata kama sio mama, lakini kuna mjomba, kuna shangazi, au kuna baba mdogo, kuna mama mdogo, kuna mtu anayehusika na maisha ya yule mtoto, kale katoto kanakuwa na hali ya ujasiri.
Yes.
Kwa hiyo ukimnyima mtoto ulinzi, ukimnyima mtoto ile ulinzi unaoonekana, unamkosea. Kwa sababu sasa kuna namna, nimeshasema hii miaka 4, 14, kuna namna ya mtu unamtengeneza ambaye baadaye atakuja kuwa tu sumu, atakuja kuumiza hata wengine baadaye, kwa sababu amekosa ule ulinzi unaoonekana. Mtoto, nilikuwa ninaongea siku kama mbili tatu, kulikuwa na kesi fulani tulikuwa tunasuluhisha. Sasa mama mmoja akawa anawaambia wapangaji wake, akawa ananiambia ninaomba dada Betty unisaidie tuongee na hawa watu. Akawa anawaambia wale wapangaji wake, watoto wenu wanagombana. Ni ajabu kusikia watoto wanagombana eti mama zao mpo. Kwa nini kila mtu asilinde mtoto wake? Mpaka mtoto wako anatoka amekwenda mtaa fulani kapiga mtoto wa mtu mwingine. Kwa nini mama huwajibiki kujua kwamba sasa hivi mtoto wangu yupo au hayupo? Yaani mama anayelea mtoto kuna umri lazima awe kila wakati anaangalia. Kama hajaenda shule basi lazima awe maeneo ya nyumbani, na kama anacheza nijue anacheza wapi.
Wapi?
Sio mtoto ametoka nyumbani. Na kuna wazazi wakati mwingine ni wavivu, anasema tokeni nje, tokeni nje, labda anataka kufanya usafi. Umeona? Kwa hiyo wakitoka nje wale watoto huwa hawakai sehemu moja. Yani jinsi walivyo huwa hawakai sehemu moja. Kwa hiyo watajisogeza. Sasa katika kusogea, akikuta walikuwa wanapiga mpira, atasogea na mbele, atasogea na mbele, atasogea na mbele. Utajikuta kumbe amefika mbali.
Yuko mtaa wa saba huko.
Tofauti na ambapo ulikuwa umefanya nini? Ulikuwa umekusudia awepo. Lakini mzazi anayetambua nafasi yake na majukumu yake ana wajibu wa kumlinda. Anajua anacheza. Ulinzi ni pamoja na kumwacha kweli mtoto acheze, lakini mtoto anacheza, unafuatilia anacheza na nani, wanacheza michezo gani, sasa hivi yuko wapi, anacheza wapi.
Ndiyo. Unacheza wapi?
Kwa hiyo mzazi ana wajibu kumlinda huyu mtoto asikose ule ulinzi unaoonekana. Yaani mtoto ajue kabisa ninatembea kwenye saiko ambayo mama au baba au shangazi au mjomba wananifuatilia. Kwa hiyo akishajua hivyo, yeye mwenyewe pia inampa kujiamini.
Yeah. Sasa hapo mtoto anajuaje? Kwa sababu Betty, sisi tulivyokuwa tunakuwa, unajua wazazi wako busy na mambo mengi.
Ndio. Ndio.
Na mimi I have to let me say honest tu, sio kwamba mara zote mama alikuwa anajua niko wapi.
Mhm. Mhm.
Umeona?
Mhm.
Wakati mwingine unacheza mtaa wa tatu huko, mama hajui uko wapi.
Mhm. Mhm.
Umeona?
Mhm.
Sasa wakati huo ambapo, kwa Sababu mama anaweza akawa anakutolea macho all the time, maybe uko busy da da da. Wakati huu ambapo mama labda hajui uko wapi, unacheza, unafanya nini, uko wapi, ni vitu gani huyu mzazi ainstill kwako wewe mtoto ili na wewe pia uweze kujiprotect kule ambako upo?
Okay. Ni kweli kabisa. Kwanza niseme kuhusu pia jamii.
Ndio.
Jamii pia ni walinzi. Yaani sisi kama jamii ni walinzi wa watoto.
Ndio.
Yaani wewe unatakiwa kumlinda mtoto yeyote unayemuona yuko katika mazingira hatarishi, unatakiwa kumlinda.
Yeah.
Kwa hiyo Waswahili wengine mahali fulani wakasema mtoto wa mwenzio ni mtoto wako.
Ndio.
Though wakati mwingine kuna mambo ambayo yanaendelea, mtu anaogopa mtoto wa mtu, anasema.
Yeah.